Najua kwamba ni msanii ni mzuri. Harmonize ni mtu ana create vitu, anavileta mjini na vinafanya kazi. Huu ni wakati wake. Hata kidogo wakina mama fulani wanajaribu kusogea sogea, katoka katika kupambana, na vijana wengi sasa hivi wameingia katika fani ya kuimba kwa sababu ya spirit yake, kuanzia mkoa wa Pwani, mkoa wa Mtwara. Nashukuru, lakini nashukuru katika hali ya majonzi makubwa, majonzi manene, lakini Mwenyezi Mungu ana nafasi yake. Mwenyezi Mungu ndio anotoa na Mwenyezi Mungu ndio anochukua. Marehemu Hamisi Korongo tulimpenda sana, lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi. Lakini mimi nasema msiba umeniumiza sana, kwa sababu jana imeanza tamthilia ya Hatia ambapo mimi ninatumia jina la Korongo. Kwa maana hiyo mimi nimebeba uhusika mzima wa Korongo toka ugonjwa wake. Ndani ya magrupu ulitumwa kwamba alianguka ugonjwa, watu wengi walinifikiria mimi kwa kuwa ninatumia ile jina la Korongo. Kwa hiyo nimepata simanzi kubwa sana, lakini na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi nitaliendeleza jina la Korongo, kwa sababu kwanza Korongo ni mjomba wangu, kwa sababu yeye yuko pamoja na mjomba wangu mzee Mao Chwaga, ni wanafanya kazi zao pamoja, kampuni yao moja, na tulikuwa wote kambini. Mara ya mwisho nilimwacha Zinga Bagamoyo, tulimaliza pilot Kisarawe, tukarudi mjini mpaka unampata ugonjwa na umauti. Kwa hiyo nimepata simanzi kubwa sana. Tumempoteza mtu muhimili, mtu mcheshi, mtu anayepokea masiala mengi, ni mtu wakati wote anajiona yeye ni kijana kama baharia kama mimi hapa.
Hivi mara ya mwisho ulikutana naye wapi umesema?
Mara ya mwisho nilimwacha Zinga Bagamoyo baada ya kumaliza pilot Kisarawe. Kwa hiyo nilikwenda Zinga Bagamoyo kwa sababu niliacha nguo zangu nilivyokwenda kushuti series ya Likoma Bagamoyo kule Matimbwa, niliziacha nguo zangu nusu Zinga Bagamoyo. Nikazirudia pale, ndo nikamkuta pale, tukaongea, kakaa chini ya mti tukapiga story, na kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu kama alileta wahai, kwa sababu yeye na mwenziwe walikuwa na kidogo walitokuwa sitofahamu, lakini wakaombeana dua wakayamaliza tofauti zao. Ina maana mimi nikakutana naye pale, tukaagana. Zinga Bagamoyo alikuwa na kambi yao.
Ndio. Taarifa za kifo chake ulipokea hile jana au ulikuwa unajua wakati anaugua?
Kwa kuwa alipokuwa anaugua nilikuwa nimekwenda kumwangalia hospitali, nikamwona hali yake mpaka akafanywa operation. Kawaida yetu sisi tuna utaratibu wetu, tunachanga ili mwenzetu tumnusuru kwa hali aliyokuwa nayo. Unajua watu wa Bongo Movie tunapokutwa na adhira kama hii ya ugonjwa, tunakuwa tuna connection kubwa na tuna ubinadamu mkubwa na tunamfarijiana vikubwa, na ukizingatia ukubwa aliokuwa nao Korongo. Korongo ni mtu mkubwa, ni mtu giant wa zamani, kafanya vitu vingi, kafanya mambo mengi sana, ni mwanaharakati, mpambanaji, mshauri. Na kwa sisi ambao tuna asili ya kutokea Zanzibar, kwamba Korongo alikuwa mwenyeji sana Zanzibar, kila kona, kila kichochoro, na kutokana na watu wengi walikuwa wanamuhisi yeye ni Mzanzibari, kwa sababu alikuwa anakuja kutunyanyua sisi, kutunyanyua kisanaa na kutuonesha njia gani za kupita na nyinyi muwe katika platform kama Tanzania bara.
Ni kazi yake gani ambayo unaikumbuka ambayo aliifanya Korongo?
Kazi aliyoifanya Korongo, kuna kazi ndogo ndogo nyingi alizifanya na tulifanya naye na tulikaa kambi moja, tulikuwa tunagalagala pamoja na anawafurahisha watoto, maana ana swaga yake Korongo mshongo, na anafanya mambo ya rapping. Lakini kazi ambayo ilomuonyesha imemleta sana mjini, imempa platform kubwa ni Siri ya Gingingi.
Ndio. Siri ya Giningi ndio ilimtoa, yani kila mtu alimjua Korongo.
Walimjua vizuri kwa sababu ilikuwa kazi kubwa, platform kubwa, alafu ilikuwa na title kubwa kwa sababu nini Gingingi? Siri ya Gingingi kitu gani? Kwa hiyo ilikuja kwa kasi sana na ilichezwa na watu wakubwa kama kina Gabo, Zigamba na wengine wengine, na siri na sinema ambayo ilihiti kwa sinema za Kizanzibari.
Ndio. Marehemu Korongo naweza kusema hivyo. Kuna tamthilia moja, kuna movie moja alicheza na Rich kama ulisha kuiona. Nimesahau jina lake, lakini ilikuwa na kitabu chake Rich akaiokota. Alicheza kama mchawi ambaye alikuwa na mzee ambaye alikuwa anataka kitabu chake na Rich alikuwa haitaki. Unajua hiyo filamu?
Hii filamu kwa kweli, hii filamu mimi sikupata bahati ya kuitizama.
Ndio.
Unajua wakati ule wa Steps sisi bado hatujakuwa maicon sana.
Ndio.
Lazima niwe mkweli, msiwe mnafiki.
Hivi kuna siri gani kati ya mtu kucheza sana uchawi? Huwa wanakuwa na ile Wanajua kidogo yale mambo au ni character tu, mtu script unapewa unaamua kufanya kitu?
Katika tasnia yetu ya movie au series kuna vitu vitatu. Kwanza lazima kuna nafasi utafute. Alafu ukishaipata nafasi utafute jina. Ushafuta jina unapata hela baadaye. Sasa Korongo ile nafasi ukicheza ile platform ikiwavutia waandishi, mwandishi anapoandika anakuona mbele yako. Hii nafasi yake ikicheza Korongo, hii nafasi hii sinema itakuwa kubwa sababu yeye ndo anakuona. Na kwa bahati nzuri waandishi wengi ni walimu wazuri wa sanaa. Wanajua huyu namweka hapa. Mbona nafasi hii ikiwekwa mbona inakuwa inamfiti kama alivyo mama nani?
Bimwenda.
Bimwenda. Au kwa kule Zanzibar kuna Bitele. Hizi nafasi wakiwekwa hizi, yaani unasema huyu mchawi kweli. Ni uchawi ni kitu ambacho akikaliliki. Wewe unaweza kusema uchawi unafanywa hivi kumbe sio hivi, lakini ni kitu akikaliliki. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu alisema uchawi upo. Na mifano ilikuwepo. Kwa hiyo uchawi upo. Kwa hiyo nafasi yeye anaiwakilisha jamii kwamba uchawi uko namna hii.
Ndio. Neno la mwisho kwa mashabiki wa tasnia ya Bongo Movie hapa Tanzania, unawaambia nini?
Kwamba wasanii wa Tanzania ninachowaambia na ninachowaomba kwamba wazidi kutusapoti na wazidi wasiwe na maumivu sana kwamba Korongo alikuwa mtu aliomba na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu alimchukua kwa wakati wake. Tutamlilia, tutamkumbuka, tutamuenzi. Alikuwa mtu aina Korongo, lakini Korongo wengine sisi tunakuja ili kufanya covering kama mimi ndio ambapo natumia jina la mzee Korongo. Isipokuwa tupo katika hali ya simanzi, msiba umetugusa sisi pamoja na familia yake pamoja na wapenzi wote ambao wanaoitazama moving za Tanzania na series za Tanzania, Afrika Mashariki na Kati mpaka mbele huko.
Lakini sasa hivi umekuwa wa moto, sasa hivi unakimbiza huko.
Ya, unajua kitu chochote platform ukiwa unaifanya husika unaubeba, unakuwa una userious na unakitafuta kile unachokitaka ulichokikosa. Yani lazima utakuwa wa moto, yani utakuwa mtamu kama mimi sasa hivi nilivyokuwa mtamu.
Sasa hivi unatisha balaa. Weka mbali na watoto.
Unajua siriziki na mafanikio ninayokuwa nayo hapa platform naona bado, kwa sababu katika kitu kinachoniumiza nataka nifanye platform zaidi ya hii, nipate hisia mpaka nakopa. Naitaka niipambanie Royal Tour ambapo awamu ya tatu au awamu ya pili nipite mle.
I say, kwa uwezo wake Mungu utatoboa.
Tuseme inshallah.
Inshallah. Asante sana ndugu yangu.
Lakini hujaniuliza jina langu na
Jina lako linafahamika, no one, hakuna mtu ambaye hakujui wewe jina lako.
siku hizi wananiita mzee wa Deka.
Mzee wa?
Mzee wa Deka.
Unadeka sana.
Hapana, wananiita mzee wa Deka.
Eti unajua chochote kuhusu na msanii huyu kutoka
Harmonize.
Yes.
Unaonekana kwenye Deka pia.
Kwenye Deka.
Harmonize najua kwamba ni msanii ni mzuri. Harmonize ni mtu ana create vitu, anavileta mjini na vinafanya kazi. Huu ni wakati wake. Yaani najua kwamba ni mpambanaji, katoka katika kupambana, na vijana wengi sasa hivi wameingia katika fani ya kuimba kwa sababu ya spirit yake, kuanzia mkoa wa Pwani, mkoa wa Mtwara, Lindi, njia alotoka watu wanajua kumbe kuna kitu kinawezekana. Mbona Harmonize alifanya? Mbona alipambana, alijipambania mwenyewe mpaka alipofika. Kwa hiyo ina maana mimi namjua Harmonize kwamba ni mtu kwanza karimu, ni mtu mcheshi, ni mtu haweki vitu moyoni, ni mtu hana vinyongo, ni ana utu.
Lakini pia watu wengi wamekufahamu kupitia nyimbo ya Harmonize Deka. Nataka nifahamu ulilipwa kiasi gani mule?
Unasema?
Watu wengi walikufahamu katika ile nyimbo ya Deka. Ulipata mtonyo kiasi gani? Nazungumzia chapa.
Unajua mara nyingi sana siwezi kuweka wazi vitu vyangu vyote.
Ndio.
Hata wachezaji wanapopata mgao wanasema wasitangaziwe kwa sababu inatuletea migogoro na walimu wetu, inatuletea migogoro na familia zetu na marafiki zetu, kutokana watu wanataka kujua umepata nini. Niseme tu kwamba mimi Watoto wangu wanapakazana maharage kwa nyimbo ile, pesa nilopata. Niseme mimi mwenyewe mambo sio mabaya. Sasa hivi nina shine, napiga weupe, na ng'aa, Rangi inakuja, rangi ya Abu Sofiani.
Rangi inakuja.
Kwa hiyo ina maana mimi na shine. Kwa kifupi mtonyo umekaa vizuri. Hata kidogo wakina mama fulani wanajaribu kusogea sogea kwamba mzee anatisha.
Hivi ilikuwaje siku ambayo unaambiwa unakuta message labda Harmonize anakuhitaji uwepo katika nyimbo yake? Ilikuwa